Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Rick Media, leo ni siku nzuri, siku mpya kabisa, na tupo na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi of course anafanya vizuri sana, NEDY MUSIC, Mpemba mmoja hivi ambaye sasa hivi anajiita mwenyewe Mpemba International. Kupitia Rick Media tunapiga na story mbili tatu. Bwana mzee, ni aje mzee?
Poa sana, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Bomba kabisa.
Hongera sana kwanza, sasa hivi una kazi mpya nini?
Nashukuru sana.
By the way, mimi ningependa kwanza kufahamu jina la wimbo wako mpya Carino. Carino ni lina maana gani kwanza?
Carino means my love. Ni Kispanyola. My love, sweetheart, honey ndo maana yake halisi kabisa. Ni Walatino.
Walatino.
Yeah.
Anaona mle kuna vionjo vionjo fulani vya muziki tofauti.
Yeah, kuna salsa, kuna bailamo, dance ile ambayo inazungumzia Walatino, ndo mchezo wao ambao wanaucheza, vionjo vya biti pia hata maneno ambayo tumeyaimba mule.
Nini hasa kilikuinspire kuchanganya hivyo vitu? Kwa sababu si kawaida, unajua msanii akiamua kuweka vitu kama hivyo, aidha kuna kitu anakitarget, soko fulani analitarget zaidi.
Yeah, target yangu ni sound ya international. Nikiwa na maana kwamba mziki ule una fit sehemu zote, yani kila sehemu kuna ladha yake mule ndani, yani kwamba ukienda ukivuka nje ya Tanzania unausikia kabisa, una sound sehemu ambapo upo. Nikiwa na maana nimeunganisha vionjo vingi kupata sound ile ambayo itaweza kusound everywhere.
Okay.
Yeah.
Tukija kwenye huyu msanii ambaye umemshirikisha Singer, connection yako ilikuwaje na yeye kwanza?
Tulikutana Ghana mwaka jana kwenye tuzo za Afrima. Tuliweza kukutana, tuliweza kuzungumza, kupanga mipango mingi before hata kufanya mazungumzo kuhusiana na sisi kufanya collabo. Haikuwa rahisi, pia haikuwa ngumu, kwa sababu kama wasanii mkikutana, mkijiona chemistry zenu zinaendana, mnajikuta mnafanya kitu kizuri na mnaamua kabisa kwa malengo for the future.
Okay.
Yeah.
So far umepata experience gani? Sasa hivi umefanya kazi na msanii international, mara ya kwanza ulikuwa unafanya na wasanii wa ndani. Experience gani ambayo umeipata kama Nedy ukilinganisha pia na soko la muziki wa Tanzania?
Kubwa sana kwa sababu sound yetu inafanya vizuri, kwa hiyo tukichanganya na yao tunazidi kufanya vitu vingi vizuri na vingi ambavyo vinapelekea kila mmoja sasa kuona kwamba tunapiga hatua tano mbele, sio moja bali ni tano, kwa sababu nikikwambia the way wimbo wangu umepokelewa kwenye TV za nje ni furaha sana. Hapa nipo kwenye interview nimeona repost ya Sound City Africa, lakini pia MTV wamesema imeshaanza na TV zingine, so ni kitu kikubwa kwangu na kwa Watanzania kwa sababu mziki wetu unazidi kupiga hatua. So kuhusiana na collab ya kwanza hizi, kwa sababu ziko zingine ambazo nimefanya na wasanii wa nje wakubwa, so zinakuja, lakini pia kuna zingine nimefanya na wasanii wa ndani na baadhi ya kazi zangu pia.
Okay. Hongera sana kwa hilo. Tungependa kwanza kufahamu pia kuhusiana na swala zima la location ya video yako. Location imeshutiwa wapi?
Location imeshutiwa, I mean video imefanyika South Africa chini ya director Hanscana, Hanscana Brand. Yeah.
Okay. Tukija kwenye upande wa sasa hivi umekuwa nominated kwenye tuzo za Afrika Kusini. Kuna watu hawajafahamu zaidi kuhusiana na tuzo hizo. Kwanza kupitia Rick Media, tungependa kwanza ueleze wa Tanzania tuzo hizo zinahusu nini, lakini pia utaratibu wa kupiga kura uko vipi, ukipiga kura uko vipi?
Tuzo zinahusisha wasanii, I mean fashion, producers, DJs, watu mbalimbali ambao wapo kwenye entertainment, unajua. Mimi niko category ya best newcomer na zitafunguliwa kwa ajili ya kupiga kura nafikiri Oktoba. Ya Oktoba zitafunguliwa. Ama kwa haraka haraka niweze kuambia watu kwamba wa follow account ya Star, I mean RQ Awards, na kwenye account yangu waweze kujua details nyingi na information ambazo zitakuwa zinatoka kila wakati.
NEDY MUSIC kukutana na mtu anasema kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi haukai sana masikioni mwa watu, yani mtu anatoa leo wimbo, baada ya wiki mbili kazi inakuwa imepotea. Of course wadau wengi wa muziki wamekuwa wakisema hivyo pia. Unadhani shida ni nini haswa ambacho kinaleta watu, yani iwe ngumu muziki kudumu kwa muda mrefu zaidi kwa mashabiki?
Nafikiri ni sound ambayo unaitengeneza, ni how you promote yourself, kwa sababu tunaweza kuona kwamba mtu anapromote wimbo wake hata kwa miezi mitatu. Sasa unasemaje kwamba imepotea masikioni mwa watu? Watu wanatoa kazi kila kukicha.
Hilo linafahamika, lakini halipelekei wewe kusema nyimbo yako itasikika wiki mbili. Na ndio maana unakuta mi hata wimbo wangu leo hii Zungusha ambao ulitoka mwezi wa 12, Sound City mpaka leo radio unalia. Ni miezi 5 sasa. Kwa nini sasa mpaka leo unalia? Sound ni nzuri na wao wenyewe wanaiona kabisa. Yeah.
Brand ya Fine Boy sasa hivi ndio inatarajiwa sidhani kama umeshaanza ku release na nili zake, product zake, si ndio? Bado. Kitu gani ambacho kilikuinspire kwanza kufungua brand ya Fine Boy? Na pia Fine Boy inaweza kuhusika pia na kusimamia muziki wako, itakuwa kama label au kuna kitu gani kingine zaidi kuhusiana na Fine Boy?
Vipo vitu vingi, lakini la kwanza ni kujibu kwamba mimi ni mfanyabiashara, kwa sababu muziki ninaofanya ni biashara. Pamoja na kuwa tunafanya kwa mashabiki, tunaondolea stress, tunawapa burudani na tunahakikisha kwamba taifa letu linakuwa juu katika swala zima la entertainment. So kitu ambacho naweza kukisema, nimetamani kuingia kwenye biashara nyingine ambayo ni ya mavazi, Fine Boy Brand, ambayo itahusika na mavazi ya aina tofauti tofauti ya wanaume lakini na ya wanawake pia. So ushawishi ni mkubwa kulingana na wale ambao wamenitangulia, wamefanya biashara. Lakini pia haimaanishi sitakuja na kitu chochote, either kusikia hata Fine Boy Music ambayo itakuwa ni record label. Mungu ndo anajua, lakini inshallah vingi vipo ambavyo nimeviplan kupitia Fine Boy na naamini kwamba vitaweza kufika malengo, kwa sababu watu wameshanionyesha njia na mapenzi ya dhati tangu nasema swala hilo.
Okay.
Yeah.
Of course brand ya Fine Boy kama hivyo umesema kwamba inakuja very soon. Ukiangalia muonekano wa mavazi yale ni kama kizamani zamani hivi. Target yako haswa ni watu wa aina gani?
Target yangu ni watu wote, kwa sababu ukiachana na vintage, I mean, ambazo tutakuja nazo, kutakuwa na suruali zile palazzo, lakini sio kwa ukubwa ule, utakuwa ukubwa wa size ambao kila mmoja anaweza kuvaa. Unajua hii ni fashion. Fashion inabadilika kwa sababu unakumbuka zamani zilikuwa hizi miwani ndo zilikuwa zinavalika sana, zikaja zikakata, yakaja mamiwani makubwa, lakini zimerudi tena hizi miwani. Kwa hiyo hata kwenye fashion, yani nazungumzia hilo ni fashion. Kwa hiyo hata kwenye nguo kuna uwezo, shati labda zamani ilikuwa ni shati linatakiwa liwe kubwa, zikarudi ndogo, linaweza likaja ukashangaa limekuwa kubwa pia. Yeah. So ni kwa watu wa aina zote. Yeah.
Tumeona ukiwa na ukaribu sana na Juma JUX na hata juzi kati hapa mlikuwa wote Afrika Kusini. Pengine hiyo inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imekuinspire wewe kuingia kwenye nguo. Yeye amekuinspire kuingia kwenye uuzaji wa biashara za nguo kwa ujumla, kwa sababu JUX naye ana African Boy.
Ni moja ya mtu ambaye amenishawishi kwa sababu mawazo yake yamepelekea mimi kuongeza nguvu katika lile wazo moja ambalo nilikuwa nalo, na ameweza kunipa nguvu zaidi ya kuniambia kwamba kufanya kazi mimi haipelekei wewe kustop, bali nitatamani kukuona na mimi nikiendelea zaidi.
Okay.
Yeah. Kwa sababu kama ingelikuwa ni ngumu, ina maana hata mtu kukusupport ingelikuwa ni tabu kwenye mziki tu, kwa sababu Yes anafanya mziki pia, kwa nini na wewe ufanye mziki? Yeah.
Okay. NEDY Music anaishikishua sana tofauti na wasanii wengine. Muziki ni mgumu, hatuoni shows, hatuoni labda vitu fulani ambavyo unavyofanya nje ya muziki na nini. Kupitia Rick Media tungependa kwanza kufahamu NEDY Music haswa anafanya kitu gani ambacho kinamfanya aishi maisha haya ambayo wasanii wengine pia wanayatamani kuishi kama wewe ambavyo unaishi.
Unajua unaweza ukapata tabu pale ambapo utamwangalia nani anafanya nini, kwa sababu mimi show nafanya. Kama ningelikuwa sifanyi, ina maana kwenye Instagram yangu usingekuta sehemu yoyote. Na nimefanya show za sehemu tofauti tofauti. Nilikuwa na tour ya Nishalewa Night, nimezunguka almost mikoa 5. Hiyo ni yazungumzia mimi peke yangu ambao nilikuwa na Ruby, kama watu wanakumbuka hilo, kutoka wimbo wa Nenoli.
Yes.
Baada ya hapo kukawa na show tofauti tofauti, niliendaga na DJ Diomi. I mean, nilisafiri Fiesta mikoa kibao, si unanielewa? Niliandaa show zangu mimi mwenyewe Tanga, Babati. Sasa wapi unataka nifanye show?
Unajua kwa sasa hivi
Tell you something ambacho watu wanashindwa kuelewa. Unaweza ukapigiwa simu ya show, lakini price kama haifanani na kile unachokitaka, huwezi tu kufanya show kwa sababu unatakiwa uonekane kwenye show. Umenielewa? Tunafanya vitu tofauti, nikiwa na maana YouTube nowadays inalipa.
Ukiachana na YouTube kuna Makola Tune, ukiachana na Makola Tune kuna biashara tofauti ambazo labda leo hii Nedy anamiliki bajaji moja, lakini siwezi kuja kwenye media nikasema namiliki bajaji ambayo inanifanya nakula vizuri. So watu watatakiwa kujua mziki wangu, lakini sikujua zile source ndogo ndogo ambazo zinaniingizia riziki mimi pamoja na familia yangu. Ila tu mimi ni mfanyabiashara ambaye nimewekeza kidogo ambacho niko nacho kinanizungushia, napata hela, lakini pia mziki wangu unanipa wigo wa kutanua. Leo naweza nikakutana na mtu ambaye atanambia kuna kazi ambayo ningependa uifanye kupitia labda uwepo katika bango, uwepo katika picha hii, ufanye hii photoshoot ziwe hivi, lakini mimi nitazihitaji wewe, I mean tutajuana kwenye makubaliano ni kitu gani. So ni moja, so lazima nifanye show.
Kuna kipindi fulani nilikuona ulikuwa umeenda Zanzibar. Tunajua kwamba Zanzibar ni nyumbani. Of course kuna tetesi kwamba Nedy anakuja na tamasha lake ambalo litazunguka Zanzibar. Kwanza kuna ukweli wote juu ya hilo?
Upo ukweli huo.
Ukweli upo. Na litaanza lini?
Panapo majaliwa inshallah mwezi wa 7 nitaweza kuannounce kwamba ni lini na itakuwaje, litakuwa vipi, so watu wote wataweza kujua details zote.
Wasanii wa Zanzibar wanakudai. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuwa support. Wewe umeshafika sehemu sasa hivi Nedy kila sehemu unamfahamu. Ukienda vijijini huko unakutana na ngoma za Nedy. Of course wasanii wa kutoka Zanzibar huwa ni ngumu sana kupenetrate kwenye muziki wa huku hasa Tanzania bara. Wewe kama mkubwa ambaye sasa hivi unafanya vizuri pia, mipango yako iko vipi kuwa support wasanii ambao wapo kule Zanzibar kuhakikisha kwamba nao wanafika katika level nzuri ya muziki?
Nilishaanza kuwa support Smile, ni mmoja wapo ambaye nimefanya naye kazi, lakini nimeshakutana na watu tofauti tofauti. Nimekutana na mkuu wa mkoa wangu wa Magharibi ambaye tuliweza kuzungumza kuhusiana na kuinua vipaji vya Zanzibar, kuhusiana na vipi tunasaidiana kuhakikisha vijana wa Zanzibar wanaweza kuvuka mipaka. Hilo ni mojawapo pia ambalo lilopo nakwambia. So niko na plan nyingi kwa ajili ya watu wa nyumbani, lakini hata hapa pia kuna vipaji ambavyo vinakutafuta, vinahitaji msaada. Utaacha kuwasaidia kisa ni da. So utasaidia wote kwa sababu mimi ni Mtanzania. Yeah.
Thanks for your time mzee.
Asante pia.
Poa poa.
Mimi naitwa Peter Richard, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, naishi Kinondoni. Biashara yangu ni kinyozi. Wa Tecno Spark simu yangu ya kijanja sana hivi, kwa pia hata mimi mwenyewe natumia sana katika kazi zangu. Kama unavyoiona kamera mbele iko imara sana, ya nyuma pia nayo iko safi sana yani. Alafu chaji nakaa nayo kwa muda mrefu sana. Kama unavyoiona yani, ni simu nyembamba nini yani, sio kwamba kubwa ya kusema kwamba ile mzigo huo nini. Kiasi chake wewe mwenyewe kama unavyoona.